Meditation kwa lugha ya Kiswahili hujulikana kama taamuli. Huu ni utamaduni ama zoezi linalotajwa kuwa na faida nyingi sana kwa anayelifanya. Watu mbalimbali toka sehemu tofauti duniani hufanya taamuli au meditation kwa makusudio mbalimbali. Wapo wanaofanya kwa lengo la kutafuta nguvu za kiroho na wengine wanaofanya kwa kusudio la kupoteza mawazo au sababu nyingine kadhaa. Katika video hii iliyoombwa na mtazamaji wangu Innocent the Fighter, nitakueleza kwa upana kuhusu jambo hili. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Unaweza kujiuliza, je, meditation ninayoitaja hapa ni tofauti na unayoijua? Lakini ukweli ni kuwa hiyo hiyo unayojua ndiyo ninayoiongelea. Utajiuliza tena, kama ndiyo hiyo ninayoiongelea, kwa nini ninaitaja kwa jina la taamuli na sio tahajudi kama wengi wanavyoielezea? Labda nikuambie kitu ambacho wengi hawakijui. Meditation ni kitendo cha mtu kukaa sehemu yenye utulivu wa kutosha na kuvuta hisia za ndani kabisa, kiasi kwamba anafunga uwezo wa kuingiza fikra mpya kwenye akili yake. Kitendo hiki hufanywa kwenye mazingira tulivu kabisa na mwili ukiwa umetulia. Hii ndiyo maana ya meditation. Sasa tuje hapa, meditation ama taamuli hutofautiana vipi na tahajudi? Neno tahajudi linaweza kuwa si geni sana kwa waumini wa dini ya Kiislamu. Mara kadhaa watu bila ya kujua au kwa bahati mbaya hutumia neno hili kumaanisha meditation. Tahajudi, inayojulikana pia kama sala ya usiku, ni sala ya hiari inayofanywa na wafuasi wa dini ya Kiislamu. Siyo moja ya sala tano za faradhi zinazohitajika na Waislamu wote. Ingawa Mtume Muhammad anadaiwa kufanya sala hii ya tahajudi mara kwa mara yeye mwenyewe na akiwahimiza wafuasi wake kufanya hivyo. Sala hii hufanyika usiku wa manane tu. Kufikia hapo, nadhani utakuwa umeelewa kwa nini sijatumia neno tahajudi kuelezea kitendo cha meditation. Sasa turudi kwenye taamuli. Swali linalowajia watu wengi vichwani ni kuwa mtu gani anaweza kufanya taamuli? Ni rahisi tu. Taamuli hufanywa na watu wa tamaduni na imani tofauti tofauti kote ulimwenguni. Taamuli imepata umaarufu mkubwa katika miaka hivi karibuni kama njia ya kupunguza mawazo, kuboresha umakini na kukuza ustawi wa jumla. Awe mtoto au mtu mzima, ni ruksa kufanya taamuli. Awe mwanamke au mwanaume, hakuna kizuizi kufanya tendo hili lenye faida rukuki kiroho, kiafya pamoja na kiakili. Itakumbukwa kuwa meditation imetumiwa kwa maelfu ya miaka na watu wa tamaduni na imani tofauti tofauti ulimwenguni kama njia ya kukuza amani ya ndani, utambuzi na ukuaji wa kiroho. Je, utamaduni huu wa kufanya meditation ulianzishwa na nani, na nchi gani, na ilikuwa mwaka gani? Haya ni maswali ya muhimu kujiuliza, na sasa tunaelekea kuyajibu moja baada ya jingine. Historia ya taamuli ni ndefu na tofauti, na mizizi yake inarudi maelfu ya miaka huko nyuma katika tamaduni za zamani sana ulimwenguni kote. Asili halisi ya meditation ama taamuli ni vigumu sana kuibainisha, kwani ujuzi juu ya tendo hili umepita kwa njia ya mdomo kutoka kizazi kimoja kwenda kingine, na kadri siku zinavyozidi kwenda, maelezo yanazidi kubadilika. Inaaminika kwa ujumla kwamba taamuli ilitokea katika tamaduni za kale duniani, ikiwa ni pamoja na huko nchini India, China pamoja na Ugiriki. Katika wakati wa sasa, taamuli imetambulika kutokana na viongozi na walimu kadhaa wa kiroho akiwemo Swami Vivekananda, Maharishi Mahesh Yogi na Thich Nhat Hanh. Hata hivyo, ni muhimu kutambua kwamba kufanya taamuli hakufungamani na mtu au dini yoyote na kumefanywa na watu wa tamaduni na mifumo mbalimbali ya imani tofauti duniani kote. Taamuli ilienea kutoka nchini India hadi sehemu nyingine za Asia na kwingineko duniani kupitia kuenea kwa dini ya Buddha, na inadaiwa kuwa huko kwenye mataifa ya Magharibi utamaduni huu ulianza kufahamika sana katika karne ya 20 kupitia mafundisho ya viongozi wa kiroho wa India kama vile Swami Vivekananda na Maharishi Mahesh Yogi. Taamuli inaweza kufanyika mahali popote. Wapo wanaofanya wakiwa wamekaa, wengine hufanya wakiwa wamesimama, wengine wakiwa wanatembea na wengine hufanya wakiwa wamelala. Mtu binafsi inatakiwa ajichunguze kuwa anahitaji kufanya kwa namna gani. Jambo kubwa la kuzingatia ni kuwa hakikisha sehemu hiyo ina utulivu wa kutosha na hakuna mwingiliano wa vitu vinavyoweza kukutoa kwenye umakini unapokuwa unafanya taamuli. Mtu anaweza kujiuliza, taamuli au meditation ina faida gani mpaka niifanye, au watu wengine wanapata faida gani wanapoifanya? Ukweli ni kuwa kama hujawahi kufanya taamuli, ni kushauri utafute namna ujifunze, kwani unapitwa na faida nyingi sana.
Kuna uwezekano mkubwa sana matatizo wanayopitia watu kiafya, kijamii na hata kiroho yasingewapata endapo wangekuwa wanafanya taamuli. Kwa namna Mungu alivyoumba ubongo wa mwanadamu, kuna namna ukiutiisha ubongo wako, lazima mwili upate matokeo fulani makubwa. Hivyo basi taamuli ni moja ya njia ya kuleta suluhu ya mambo mengi kwenye miili, roho na akili zetu pia. Baada ya kusema hayo, wacha nikupe faida kadhaa za taamuli. Kwanza ni kupunguza mfadhaiko. Wataalamu wanaeleza kuwa taamuli ama meditation ni njia bora kabisa ya kupunguza mfadhaiko ambao inaweza kuwa matokeo chanya katika masuala mbalimbali ya afya kimwili kama vile shinikizo la damu na ugonjwa wa moyo. Lakini pia kupunguza shinikizo la damu. Tafiti zingine zimegundua kuwa kufanya taamuli kunaweza kukusaidia kupunguza shinikizo la damu na hivyo kupunguza athari ya ugonjwa wa moyo na kiharusi. Taamuli imegundulika kuwa njia bora ya kupunguza wasiwasi na kutuliza akili, pia kuongeza umakini. Hii ni kutokana na kufundisha akili kuzingatia kitu au shughuli fulani. Hivyo taamuli inaweza kukusaidia kuboresha umakini. Taamuli huleta furaha ya ndani, pia humfanya mtu kuwa imara na hawezi kuchukizwa ama kukasirishwa na mambo madogo madogo. Kumbuka kuwa ili uweze kupata matokeo ya haraka kwenye zoezi lolote lile, kuna vitu unatakiwa uvizingatie. Hivyo hivyo, ili kufanikisha zoezi la taamuli na liweze kukuletea matokeo chanya, kuna mambo unatakiwa uyazingatie, kwani tofauti na hapo hutafanikisha unachokifanya. Hapa kuna mambo machache ya kuepuka wakati unafanya zoezi la taamuli. Kwanza kabisa, usikate tamaa. Wakati unapokuwa unaanza mazoezi ya taamuli, ni kawaida kwa akili kutangatanga wakati wa kuvuta fikra za ndani kabisa ama kuweka umakini juu ya kitu kimoja. Bila kutarajia, unaweza kujikuta umakini wako ukitoweka na kuwa na mawazo ya kawaida kabisa ya siku zote. Usikate tamaa, kuwa na subira na urudishe mawazo yako kwa upole kwenye kitu cha taamuli kwako wakati wowote unapoona akili yako inatangatanga ama kuhama eneo uliloipeleka. Lakini pia usijilazimishe wala usitumie nguvu sana. Kufanya taamuli kunapaswa kuwa jambo la kustarehesha na la kufurahisha. Iwapo unahisi kuchanganyikiwa au kukosa raha, pumzika na ujaribu tena baadaye. Ni muhimu kusikiliza mwili wako na sio kujisukuma kupita mipaka yako. Usitarajie matokeo ya haraka. Taamuli ni mazoezi ambayo huchukua muda na uthabiti ili kuleta manufaa. Ni muhimu kuwa na subira na usikate tamaa ikiwa huoni matokeo ya haraka. Ni muhimu pia kuweka malengo ya kweli ya mazoezi yako. Lakini pia usijilinganishe na wengine. Uzoefu wa kufanya taamuli kwa kila mtu ni tofauti, na ni muhimu kukumbuka kwamba hakuna njia sahihi au mbaya ya kufanya zoezi hili. Usilinganishe ufanyaji wako wa zoezi hili na wengine, na badala yake zingatia katika maendeleo yako mwenyewe. Kwa ujumla, ufunguo ni kuwa na subira na uthabiti. Kwa wakati na mazoezi yanavyozidi, utaanza kuona faida za taamuli katika maisha yako ya kila siku. Kuna mambo kadhaa potofu yanayosemwa kuhusu taamuli. Hapa kuna mambo machache ambayo yanaweza kukushangaza kuhusu taamuli, lakini yote haya ni mambo potofu. Taamuli haifanyi akili kuwa tupu. Watu wengi wanaamini kuwa lengo la taamuli au meditation ni kuondoa kabisa mawazo yote. Hata hivyo, hii siyo kweli. Ni kawaida kwa akili kutangatanga wakati wa meditation, na ni sawa kabisa ukiona mawazo yako yanahamahama. Kusudi la taamuli sio kuondoa mawazo, lakini kujifunza kuyazingatia bila ya kuyumbishwa nayo. Si lazima kuketi kwa njia yoyote maalum. Unaweza kufanya taamuli ukiwa umekaa, umelala au unatembea. Jambo muhimu ni kupata nafasi ambayo inakuwezesha kujisikia vizuri, ukijihisi umerelax na sehemu yenye utulivu. Ingawa taamuli mara nyingi huhusianishwa na mambo ya kiroho, sio lazima kuwa mtu wa mambo ya kiroho ili kufanya zoezi hili. Watu wengi hufanya zoezi hili kwa lengo la faida za kiafya na kimwili na kiakili, bila msukumo wowote wa kiroho. Si lazima kufanya taamuli kwa muda mrefu. Watu wengi hufikiri kwamba ili kupata matokeo ya meditation wanahitaji kufanya kwa muda mrefu. Hata hivyo, hata dakika chache tu za meditation zinaweza kuwa na manufaa. Ni muhimu zaidi kuwa thabiti katika mazoezi yako. Suala la muda halina uhusiano wowote na matokeo utakayoyapata. Kwa kumalizia, taamuli ni mazoezi rahisi lakini yenye nguvu yanayoweza kuleta hali ya utulivu na uwazi kwa akili na mwili. Moja ya faida kuu za taamuli ni kwamba inaweza kufanywa na mtu yoyote, mahali popote, wakati wowote. Haihitaji vifaa maalum au mafunzo na inaweza kufanywa kwa dakika chache kwa siku. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.